Ketokyinigei akoi county noton nebo Mombasa ele tetat kosuldaen tuyet kibagengeit netelelchin lewenisiet ak kamaretab kiwatosiek en emet IEBC koboto stakeholders en nebo konam tetutiet noton nebo kesir birikab kura chelelach en county noton nebo Mombasa, ole kikeni nebo ng'echeret en kibagengeit noton Erastus Ethekon kotes biik choton alak cheisuldoen sirisiet. Niton ko sikotesak koitet nebo birikab kura en emet komugul. Niton ko kosibgei ak kasarta noton nekokong'et arawek 16 sikoitita lewenisiet neo nenyone nebo kenyitab 2027, ak kakokon kurset alak en neranik koityi kibagengeit noton bo IEBC koker kole kaisuldaen tetutik tugul choton chebo koker kole kanyor ichek koitet noton neo nebo birikab kura. Tuiyonoton kotetat koitita alak en kandoikab bolotet.
Huu msukumo ambao uko unaweza kusaidia pakubwa kuleta yale mabadiliko ambayo vijana tunayataka, kwa sababu tunaamini kwamba mabadiliko yanaletwa kutokana na namba na maamuzi yetu sisi kama vijana. Ni lazima tuwe na kura. Wakati tunamiliki zile kura ndo tunaweza kujua ama kufanya maamuzi ni nani tunayomtaka. Kwa hiyo sisi kama vijana ndo maana tumekuja na ule mwamko wa Uko Kadi, ndio kila kijana, kila namba yetu sisi vijana tuweze kucount katika lile debe kuu la kitaifa, tufanye yale maamuzi ambayo tunayataka, tuweke wale viongozi ambao leo wataangalia mahitaji ya vijana, ndio vijana nao wawe na sauti inavyopaswa katika taifa letu hili la Kenya. Matarajio yangu leo, tume ya IEBC ijaribu kuongelea vipi inaweza kuongeza kuhakikisha vijana wengi wanafikiwa, tukitambua kwamba kuna vijana ambao labda wanataka kujiandikisha kwa kura lakini bado wana changamoto zao za kupata vitambulisho, na hii si kosa lao, labda ni kosa la wazazi wa nyuma ndo wamewafanya hawana documentation kama birth.
Tunajuza kwamba zoezi hili la kujiandikisha kura ama kubadilisha linaendelea na litakuwa takriban katika siku 30 zijazo kuanzia siku ya leo. Kwa hivyo hivi sasa tuko nao wale ambapo wanafanya registration katika ile meza, na kuanzia hivi sasa unaweza ukaenda pale ukaenda na kitambulisho chako tu ukapeana details, alafu watakusaidia pale.
Wao watawasaidia vipi wale vijana ambao labda wanataka kujiandikisha
Nakumbuka kwamba IEBC kuanzia leo
kujiandikisha kupiga kura na maamuzi wanayoyataka?
Matarajio yetu sisi kwa IEBC ni vijana kujitokeza kwa wingi, wajisajili kwa wingi, lakini kuna challenge yenye ambayo kuna pengine kijana amefikisha ile age ya kuweza kupata ID 18, pengine ID haijatoka, pengine muda wa kujisajili umeisha.
hujajiandikisha ama kama uko hapa na uko na mpango wa kubadilisha eneo lolote ile ambao unataka kupigia kura, unaweza ukaenda katika ile tent pale, wako wale ambapo wanahusika wataweza kukusaidia, sababu hii ni haki yako na itakuwa ni muhimu sana uweze kujumuika na pamoja na IEBC.
So kwa hii muda huu tungeomba IEBC ule muda wenye wametenga for the whole process hii ya kujisajili ikifikia kikomo, wapeane tena nafasi kwa vijana kama sisi na wengine ambao hawajaweza kupata zile vitambulisho zao kwa wakati, waweze kuweza kuongeza muda, yani watu wajisajili kwa wingi, ndio ili pia sisi tuweze kuparticipate katika hili zoezi kama haki yetu na Wakenya, or even kama kuna venye.
Kama bado haujajiandikisha, umefika miaka 18 na tayari uko na kitambulisho, fanya hima, nenda pale uweze kusaidiwa, na kuanzia tarehe ya leo mpaka siku 30 zijazo.